Alfajiri yenye taharuki na moshi mzito uliotanda angani, mji mkuu wa Irani uligeuka uwanja wa radi na moto. Milipuko mikubwa ilitikisa mitaa ya Teherani na mawingu meusi ya moshi yakapaa juu ya majengo ya jiji hilo lenye historia ndefu ya mapambano na misukosuko ya kisiasa. Lakini huku Irani ikishambuliwa kutoka angani, majibu hayakuchukua muda. Makombora yalirushwa kutoka ardhi ya Irani kuelekea Israeli, yakisababisha kengele za tahadhari kulia katika miji mbalimbali na kuwalazimisha raia kukimbilia kwenye mahandaki ya kujikinga na mabomu. Wakati huo huo, serikali ya Donald Trump nchini United States ilitoa onyo kali. Mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu katika vita hivi bado hayajaanza, ambapo mashuhuda wanasema milipuko ilianza mapema asubuhi, mwanga mkali ukikatiza giza la alfajiri na kufuatiwa na sauti nzito zilizotikisa majengo. Video zilirekodiwa zilionyesha milipuko ikiwaka juu ya magharibi mwa Teherani, huku moshi mzito ukifunika sehemu za jiji. Jeshi la Israeli lilitangaza kuwa lilianzisha wimbi jipya na pana la mashambulizi dhidi ya malengo ndani ya Irani. Lakini wakati huo huo, ndani ya Jerusalem na miji mingine ya Israeli, milio ya milipuko ya makombora ilisikika na wananchi wakakimbilia kwenye mabunkari. Hata hivyo, mamlaka za dharura nchini humo zilisema hakuna taarifa za vifo mara moja zilizothibitishwa. Dalili za wazi zilionyesha kuwa vita hivi sasa vinaanza kuvuka mipaka ya nchi chache na kugeuka mgogoro wa kikanda. Na katika Bahrain, ving'ora vya tahadhari vililia alfajiri baada ya mashambulizi ya Irani kulenga ufalme huo mdogo wa visiwa. Nchini Saudi Arabia, jeshi lilitangaza kuharibu ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea kwenye uwanja mkubwa wa mafuta wa Shaiba na pia kudungua makombora ya masafa marefu lililokuwa linaelekea kwenye Prince Sultan Air Base, kituo kinachohifadhi wanajeshi wa Marekani, kwani hali hii inaonyesha jinsi vita hivi vinavyoanza kugusa miundombinu muhimu ya nishati duniani. Katika hatua inayoweza kubadilisha mwelekeo wa vita, maafisa wawili wanaofahamu taarifa za kijasusi walisema Russia imeipa Irani taarifa muhimu zinazoweza kusaidia kulenga meli za kivita, ndege na mali nyingine za Marekani katika eneo hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin pia alifanya mazungumzo ya simu na rais wa Iran Masoud Pezeshkian, akitoa pole kufuatia kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei, tukio lililotokea katika mashambulizi ya mwanzo ya vita hii. Ingawa hakuna ushahidi unaoonyesha Urusi inaongoza moja kwa moja mashambulizi ya Irani, ishara hiyo imezua hofu kubwa. Mgogoro huu unaweza kuvuta mataifa makubwa ya dunia. Katika ujumbe mkali kwenye mitandao ya kijamii, Donald Trump alitangaza wazi kuwa hakutakuwa na mazungumzo yoyote na Irani isipokuwa nchi hiyo ikubali, na hapa nanukuu, kujitoa bila masharti, mwisho wa kunukuu. Baadhi ya kujisalimisha, alisema Marekani na washirika wake wako tayari kusaidia kujenga upya Irani na kuifanya iwe nchi kubwa zaidi kiuchumi kuliko iliyowahi kuwa. Kauli hiyo imezua mjadala mkali duniani kuhusu hatima ya utawala wa Irani. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian alisema baadhi ya nchi zimeanza jitihada za upatanishi, ingawa hakutaja majina yao. Huku kwa upande mwingine, balozi wa Irani katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani alilaani kauli za Trump akisisitiza kuwa Irani haitaruhusu kamwe nguvu za kigeni kuingilia masuala yake ya ndani. Takwimu za awali zinaonyesha gharama za vita inaendelea kuongezeka kwa kasi, kwani zaidi ya watu 1200 wameuawa nchini Irani. Takribani watu 200 wamefariki Lebanoni, pamoja na wanajeshi 6 wa Marekani wameuawa, huku maelfu wakijeruhiwa na mamia ya maelfu wakikimbia makazi yao. Katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti, mashambulizi ya anga ya Israeli yameacha moshi mzito ukifunika jiji, huku barabara zikijaa magari ya wakazi wanaokimbia vita. Mchana tulijificha chini ya mti tukisali, alisema mkimbizi mmoja Jihan Shehad, na hapa namnukuu, usiku tulilala ndani ya gari kwa sababu hatuna mahali pa kwenda, mwisho wa kunukuu. Waziri wa nishati wa Qatar Saad Al-Kaabi alitoa onyo kali kwamba vita hivi vinaweza kuutikisa uchumi wa dunia, Alisema ikiwa usafirishaji wa mafuta kutoka Ghuba utasimama, bei ya mafuta inaweza kupanda hadi dola 150 kwa pipa, hatua inayoweza kusababisha mshtuko mkubwa wa kiuchumi duniani. Kwa sasa bei ya mafuta ghafi ya Marekani tayari imepanda juu ya dola 90 kwa pipa, kiwango ambacho hakijaonekana kwa zaidi ya miaka 2, kwani kwa sasa hakuna dalili ya amani inayokaribia. Makombora bado yanaruka, ndege za kivita bado zinanguruma angani, na viongozi wa dunia wanaendelea kutoa matamko makali. Mashariki ya Kati imeingia katika kipindi kipya cha hatari, kipindi ambacho kila shambulio linaweza kuwasha moto mkubwa zaidi wa vita ambao unaweza kugusa dunia nzima. Endelea kufuatilia Shehena Media kwa habari za uhakika.